Let me ask you this. There's a story that was online na ikaenda sana, ikaenda sana. Wakati mulianza kutesa sana na Obinna. Mulitesa sana ile time. What really happened? Dem wa Facebook pale what really happened?
I don't know what happened.
Because that was a very nice combination.
I don't know. Hata mimi sijuangi nini ilihappen.
I used to enjoy your show. Wewe, Obinna, mulikuwa mnatesa na yule anaitwa nani?
Tulitesa.
Hata nikikuja si mulikuwa nyote nikikuwa interviewed na Obinna.
Baba County, yeah. Yes.
What's his name? Mama County.
Baba County Prophet.
Saini Baba County, but when I went alikuwa bado ni Mama County. Alikuwa hajakuwa Baba County. Nikawakuta pale wewe, Baba County, Mama County. We really had a very nice show.
Sana.
Then nikasikitika nikaona kwamba tena Baba County ni kama tena hayuko.
Mimi siyuko.
Wewe hauko.
Ilikuwa show fiti sana.
Really happened really?
Baada ya kimya kirefu kati ya Dem wa Facebook na Oga Obinna, leo hii wote wawili wameweza kufunguka na kutupatia uwazi na mwelekeo wao na kilichotokea kati yao. Vilevile kuna fununu kwamba huenda wakaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Millicent Ayua aka Dem wa Facebook katika mahojiano yake na mwanahabari Alex Mwakideu aliweza kuelezea sababu ambazo ziliweza kumtenganisha yeye na Obinna katika show zao ambazo alikuwa anazifanya pale mtandaoni. Dem wa Facebook alisema kwamba aliamka asubuhi akitegea kutumiwa ujumbe ama kupigiwa simu na meneja wa Obinna kwamba kuna mahali wanaelekea kufanya recording ya show zao, bali hakuona chochote. Kimya hicho kiliendelea kwa muda wa wiki na siku kadhaa hadi mwenyewe akakubaliana na matokeo kwamba huenda mdosi wao ambaye ni Obinna alitaka kushika mkono wasanii wengine na kuwajenga jinsi alivyomjenga yeye. Vilevile Dem wa Facebook amesema kwamba uhusiano wake na Obinna ulikuwa umekita mizizi, kwani hadi wazazi wao walikuwa wanajuana. Yeye aliweza kutembelea familia ya Obinna, Obinna aliweza kutembelea familia yao na walikuwa wanaishi pamoja kama familia moja. Amesisitiza kwamba kilichotokea mwenyewe hakielewi na mpaka sasa hivi ameamua kujituma kiyeye na kufanya shughuli zake kiyeye, kwa kuwa alikuwa na msingi mzuri ambao ulijengwa naye Obinna. Na vilevile akasema mwenyewe anajiamini kwa kujisimamia, kujielekeza, kujijenga na kujipatia mwelekeo. Katika mahojiano yake na Alex Mwakideu aliweza kuulizwa kama bado wanawasiliana na Obinna na akasema kwamba mawasiliano yapo, japokuwa sio kama pale awali, kwa kuwa wote wawili wana shughuli na wako busy kikazi. Ndio maana kuongea ama kuwasiliana kama kawaida kule mwanzo, mawasiliano hayapo hivyo. Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakuomba uweze kushare, kulike, kucomment katika video zetu ili kila wakati tunaweka kitu kipya unapata ujumbe mara hiyo hiyo. Hebu tukamsikize Dem wa Facebook alichokisema katika mahojiano yake na Alex Mwakideu.
Let me ask you this. There's a story that was online na ikaenda sana, ikaenda sana. Wakati mulianza kutesa sana na Obinna. Mulitesa sana ile time. What really happened? Dem wa Facebook pale what really happened?
I don't know what happened.
Because that was a very nice combination.
I don't know. Hata mimi sijuangi nini ilihappen.
I used to enjoy your show. Wewe, Obinna, mulikuwa mnatesa na yule anaitwa nani?
Tulitesa.
Hata nikikuja si mulikuwa nyote nikikuwa interviewed na Obinna.
Baba County, yeah. Yes.
What's his name? Mama County.
Baba County Prophet.
Saini Baba County, but when I went alikuwa bado ni Mama County. Alikuwa hajakuwa Baba County. Nikawakuta pale wewe, Baba County, Mama County. We really had a very nice show.
Sana.
Then nikasikitika nikaona kwamba tena Baba County ni kama tena hayuko.
Mimi siyuko.
Wewe hauko.
Ilikuwa show fiti sana.
Really happened really?
Tuliwork for short time, but tulipiga kazi. Juu kuna chemistry ilikuwa mimi na between me and Obinna.
Sana, sana, sana.
Ilikuwa na chemistry ingine fire.
Amazing. Amazing.
Fire.
Nakumbuka paka ile homecoming. It was amazing. Ilikuwa ni chemistry.
Akakuja kwetu nikaenda kwao.
Yes. You know, at some point paka watu wakawa wanaanza ona aya. Hii mzani ya ukweli ama hii mzazi?
Imefika hadi kwa wazazi. Ilikuwa shughuli. Ya, tulipiga vizuri lakini contract. Tulikuwa tuna contract. I think niliwork for 7 months.
Okay.
Yeah.
So contract ilikuwa ni 7 months.
Yes. Yeah, contract iliisha kitu kaa hiyo. Because ukiingia job, tulisaini ama tukusaini hata sikumbuki. Yeah. Yeah, ilifika tu mahali kaona ashike wengine pia mimi nijisimamie nisukume kazi.
Lakini unasema mlikwenda mpaka kwa wazazi wakajuana.
Wazazi walikuwa wanajuana. Wazazi wangu wanajuana, tukienda Kisumu nikaenda nikamita wazazi wake.
Yes.
Ilifika mahali hata mtu hawezi nikatia na anakuambia, "Hey, naogopa Obinna."
I know, because you were so close.
Mpaka mademu anakuja wananiDM, ukweli una date Obi? Mimi naye ndio kuchunga boss nasema yes.
Na ni kweli. Na by the way, saa hizo unakuja tena unatuchanganya saa hizo unapiga tena kama kuna picha nyingine mlipiga kama na ulikuwa umevaa gauni ya harusi. Was it a gown ama nini? White dress.
Ni gown, yeah.
Umechange kabisa, umepiga ma makeup pale, umetesa kweli kweli.
Sinawashtua at least nionyeshe nitafanya harusi.
Unaonesha kama ni ukweli.
Mimi nitafanya harusi.
So did you walk out ama ulifukuzwa ama ulisema tu imetosha?
No, mi hata I don't know kitu, sielewi kitu ili happen.
Ah, uelewe aje?
Hadi wa leo sijaelewa what happened. Hata mi nakuanga kwa surprise.
Aje sasa?
I don't know what happened with the show.
Really? Aje sasa na dem wa Facebook, aje dem wa Facebook? Aje?
That's story for another day. Si haijajua nini ili happen na hiyo show.
Aje? You can't say that one day you hukuenda aje.
Ah, hiyo itakuwa story for another day. Mi sielewi kitu ili happen. Juu for me nilijua tuta work for long time. Yeah. Na nilikuwa napenda the show.
Najua.
Tulikuwa sielewangi nini iliingilia kati hadi wa saa hii.
Ai. Ah, we wacha bwana.
Serious.
Haukuambiwa?
Ai, wapi? Sikuambiwa. Yeah.
So uliambiwa tu usikuje.
No, ilienda tu silent. Hadi mimi mwenyewe sijaijua the reason why the show ended. I didn't knew.
So like mlikuwa mnaitwa kurecord alafu kuna siku tu hamkuitwa.
For sisi huwa tuna record every Monday. So kuna hiyo Monday yenye ilikuwa next.
Yeah.
Si najua PA wake atanitext ananiambia tuna record, uko wapi, tuko wa kupick, juu nilikuwa nakuja na Bolt.
Yeah. Yeah. Yeah.
I didn't got message till today. Yes, maybe nikasema maybe contract imeisha. Anataka kushika wasanii wengine mkono.
Haukuuliza?
Ah, sikuuliza. Sikuuliza juu pia mi nilikuwa tu employee hapo. Yeah.
Haukuuliza?
Sikuuliza.
Na mama county?
Ah, sijui nini ili happen. Juu mi nilitoka, akakaa kama 3 months ndiye akatoka. Yeah.
Lakini yeye alisema nini yeye?
Hajai niambia. Hajai niambia what happened na yeye. Yeah, lakini for me what I know, Obi maybe alikuwa anataka kushika wasee wengine mkono because alikuwa ameona huyu demu wa Facebook mahali amefika anaweza jisimamia.
Yeah. All right. Yeah.
Na pia tukiwa na wewe tulifanya kazi poa sana.
Yes, asha kugrow. Yes.
Very good job.
So kila mtu asha grow, wewe usha grow, yeye asha grow, akaona mahali imefika iko tu sawa.
Yes.
Na wewe ulikubali hivyo.
Ah, mimi nilikubali.
Uko tu sawa, allow other people to grow.
Niko sawa. Yeah.
Napenda sana. Na nyinyi mko tu fiti tu saizi.
Ah, sisi hatujai kuwa na chuki. Sisi tuko tu fiti. Yeah.
Mnaongea. Mara mwisho mliongea lini?
Wewe unanichunguza, unapenda mshene. Haya maneno.
Sio mageni mjini.
Sio mageni mjini. Hatuongei sana vile juu yako busy, pia mimi niko busy.
Okay.
Yeah, but enmity tunanga hiyo mambo.
Mko tu sawa.
Yes.
Did it affect you in any way? Nini nini? Once that ended, was there a time that, you know, kuna vile?
Nope. Oh, obvious ukitoka mahali place umezoea job na unajua imeshika immediate.
Yeah. Yeah.
Kwanza hiyo Monday yenye ilikuwa niende show yenye sikupigiwa simu, niliona yani ilini disturb akili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu nikasema, hey, nini ime happen? Kama show imeisha, they better call me, nijue tu nimesimamishwa job, unaelewa?
Yeah.
Ah, wiki ya kwanza ikafika ikapita, ya pili ikapita. Kaona nijijenga mwenyewe. Unajua unasema ukikuwa kwa stress kidogo na take nini time kidogo kuheal.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ukaona ujijenge mwenyewe.
Kaona tu nijisimamie nijijenge mwenyewe.
So you didn't ask anyone anything.
Nope.
Ukasema wacha ikae hivyo.
Yes.
Ukaanza. What were your favorite moments pale?
Karibu yote since tuanze job, because what I like about him ni msee anajituma.
Yes. Kweli? Hey, kama kuna mtu anajituma. Oh, busy.
Anajituma na pia mi najituma. Sasa ndio maana tulimatch energy.
It's true. It's true.
Anajituma na for him atakangi akiona tu wewe unazembea, apendangi mtu mzembe mzembe.
It's true.
Yaani atakanga kama ni kuenda ni kuenda. So unapata energy yetu ilikuwa same.
True.
Tukipiga show tuko sawa, vibe iko sawa.
Yes.
Yeah. Good memories naye ziko sawa.
Ziko sawa pale.
Kila kitu hapo ilikuwa sawa. For wenye wanawake na yeye, Obi utakanga mse ujituma. Atakangi akupush, akupigie simu, fanya hii, fanya hii, na wakikuonesha tu this way, wewe shika njia kama umejituma.
It's true.
Yeah.
Alikupata wapi by the way?
Niliendanga interview kama hii tu.
Oh.
Nilienda interview tukapiga story, then watu wakamwambia rudisha tena Dem wa Facebook.
Yes.
Nikarudi kwa mara ya pili, watu wakamwambia you guys mnaweza work, ndio akaniambia tunaweza work pamoja.
Ah.
Yeah.
Ndio mkaanza kuwa pamoja pale.
Yes.
All right.
But alinipea platform poa, nika grow. Pia hiyo na appreciate. Yes.
Ah, yule ni jamaa mpoa. Anyway.
Asante kwa kutazama makala yetu ya siku ya leo.
Kweli kama end month inaweza lipa kama ngapi?
Tupatane katika makala yajayo hapa hapa katika channel yetu ya The Great
Ina depend na views.
Kama wewe pesa mingi zaidi umewahi kukula pale YouTube ni ngapi?
TV 254.
Kama 400K.
Asante and bye for now.
Kwa mwezi.
Eh.
Kweli kama end month inaweza lipa kama ngapi?
Ina depend na views. Ah.
Kama wewe pesa mingi zaidi umewahi kukula pale YouTube ni ngapi?
Kama 400K.
Kwa mwezi.
Eh. Ina depend, ikienda ikirudi ina depend, inacheza na views.
Lakini unasema pesa yako mingi inatoka.
Na uzuri ya YouTube inakuwekeanga hata kuliko mahali umeandikwa kazi. Unajua uko unaweza letana na bosi wako kidogo, amedelay.
Yes.
YouTube amuulizani na mtu mahali hata hatujui mabosi wa hiyo account ni dadi, unaendanga washakuwekea.
Yes. Ah. Ala. So unaweza kula mpaka so 4, eh?
Yes. Yes.
Mbona mimi hawajanilipa jamaa? Ama mimi bado sijafika mahali pa kulipwa.
Na ama hey, kama ungekuwa na mtu tungeanza couples. Unajua couples inakula hii town.
Na si tuanze.
Inakula views. Tunaamka asubuhi naambia guys meet my mbaba, na kupikia mayai, na kuambia behave kama hujai kula mayai, tunge go viral.
Yes. Yes.
Unaona shida ya kuingia kwa ndoa.
Tungego viral kwa YouTube na si tuende. Eh?
Sasa unajua lazima ukalishe mama umuelezee ni kipindi.
Si ndio namkalisha. Namkalisha tu Mariamu, namwambia hii ni kipindi inapigwa.
Hii ni kipindi, tunaanza familia yetu.
Yes.
Tunatafuta ka bedsitter yetu mahali watu unajua kwanza wakiona tunateseka teseka kidogo watakuja wengi na views.
Yes. Tunatafuta kabesita mahali.
Ka bedsitter mahali tunaanza maisha.
Roysambu.
Before tupike sukuma tunaasha kamera. So guys, today I'm going to cook sukuma for my mbabas.
Yes.
Hey.
Yes. Na si tuende nayo.
Tutaenda nalo, tutapanga. Guys, mtutafutie jina ya hii familia mpya yenye tunataka kuunda. Na msitupushi, nyinyi itakuwa familia mpya, mtutafutie vitu tutapika, ma-out.
Yes.
Alafu najua tukiwa familia pia ni ma-out, unanipeleka kwa Mombasa, bibi ataelewa.
Yes. Ataelewa, ataelewa, ataelewa.
Kidogo Dubai, kidogo Thailand.
Ataelewa. Tutakuwa tunaenda yeye ndio atakuwa anachukua kamera. Yeye ndio atakuwa anapiga picha. After picha
Lakini shemeji ukubali juu mimi itakuwa tu ni video. Siwezi kuibia. Unajua atafika mahali aone umepelekwa Thailand. Ah, hapana, hapa ni excess.
Tunambeba kama camera person.
Tunaenda na yeye tena, yeye ndiye bas, yeye ndiye anakuwa camera person.
Tunambeba pale kama camera person ndio watu waamini kweli. Hapa ni ndani ya bedroom, watu wamevaa nini zinaitwa nini ile?
Tuna ile matawe ile hizo.
Zile za white. Watu wamevaa zile za white, watu wanasema enyewe ni ukweli, lakini anayechukua picha ni Mariamu. Inakuwa inapendeza tena sana.
Yes.
Let me ask you this, there's a story that was online na ikaenda sana, ikaenda sana. Wakati mulianza kutesa sana na Obinna. Mulitesa sana ile time. What really happened? Dem wa Facebook pale what really happened?
I don't know what happened.
Because that was a very nice combination.
I don't know. Hata mimi sijuangi nini ili happen.
I used to enjoy your show. Wewe, Obinna, mulikuwa mnatesa na yule anaitwa nani?
Tulitesa.
Hata nikikuja si mulikuwa nyote nikikuwa interviewed na Obinna.
Baba County, yeah. Yes.
What's his name? Mama County.
Baba County prophet.
Saini Baba County, but when I went alikuwa bado ni Mama County. Alikuwa hajakuwa Baba County.
Yeah.
Nikawakuta pale wewe, Baba County, Mama County. We really had a very nice show.
Sana.
Then nikasikitika nikaona kwamba tena Baba County ni kama tena hayuko,
Mimi si yuko.
wewe hauko. What really happened really?
Ilikuwa show fiti sana. Tuliwork for short time but tulipiga kazi juu kuna chemistry ilikuwa mimi na between me and Obinna.
Yeah. Sana sana sana.
Tulikuwa na chemistry ingine fire.
Amazing. Amazing.
Fire.
Nakumbuka paka ile homecoming. It was amazing. Ilikuwa ni chemistry.
Akakuja kwetu nikaenda kwao.
Yes. You know, at some point paka watu wakawa wanaanza ona aya, hii mzaa ni ya ukweli ama hii mzaa
Imefika hadi kwa wazazi. Ilikuwa shughuli. Ya, tulipiga vizuri lakini contract. Tulikuwa tuna contract. I think niliwork for 7 months.
Okay.
Yeah.
So contract ilikuwa ni 7 months.
Yes. Yeah, contract iliisha kitu kaa hiyo. Because ukiingia job, tulisaini ama tukusaini hata sikumbuki. Yeah. Yeah, ilifika tu mahali kaona ashikie wengine pia mimi nijisimamie nisukume kazi.
Lakini unasema mlikwenda mpaka kwa wazazi wakajuana.
Wazazi walikuwa wanajuana. Wazazi wangu wanajuana, tukienda Kisumu nikaenda nikamita wazazi wake.
Yes.
Ilifika mahali hata mtu hawezi nikatia na anakuambia, hey, naogopa Obinna.
I know, because you were so close.
Mpaka mademu anakuja wananiDM, ukweli una date Obi? Mimi naye ndio kuchunga boss nasema yes.
Na ni kweli. Na by the way, saa hizo unakuja tena unatuchanganya, saa hizo unapiga tena kama kuna picha nyingine mlipiga kama na ulikuwa umevaa gauni ya harusi. Was it a gown ama nini? White dress.
Ni gown, yeah.
Umechange kabisa, umepiga ma makeup pale, umetesa kweli kweli.
Sinawashtua at least nionyeshe nitafanya harusi.
Unaonesha kama ni ukweli.
Mimi nitafanya harusi.
So did you walk out ama ulifukuzwa ama ulisema tu imetosha?
No, mi hata I don't know kitu, sielewi kitu ili happen.
Ah, uelewe aje?
Hadi wa leo sijaelewa what happened. Hata mi nakuanga kwa surprise.
Aje sasa?
I don't know what happened with the show.
Really? Aje sasa na dem wa Facebook, aje dem wa Facebook?
That's story for another day.
Aje?
Si haijajua nini ili happen na hiyo show.
Aje? You can't say that one day you hukuenda aje.
Ah, hiyo itakuwa story for another day. Mi sielewi kitu ili happen. Juu for me nilijua tuta work for long time. Yeah. Na nilikuwa napenda the show.
Najua.
Nilikuwa sielewangi nini iliingilia kati hadi wa saa hii.